Shalom mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Mkapa Pearson. Nikukaribishe kwa muda mchache twende tujifunze maneno ya Mungu. Na somo langu leo linakwenda kwa kichwa cha acha ubinafsi, Mungu akubariki. Ama unaweza ukasema acha ubinafsi, Bwana akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kwenye kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 mstari ule wa 4 mpaka wa 9. Biblia inasema hivi: kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia fungua nami tena kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa, tutaanzia pale mstari wa 10 mpaka ule wa 13. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nenda nami kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari ule wa 10 mpaka ule wa 13. Biblia inasema, basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tufe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza kwa habari ya acha ubinafsi, Mungu anataka akubariki, ama acha ubinafsi, Bwana akubariki. Hebu tuanze kuangalia nini maana ya ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajifunza ubinafsi kama chanzo cha kukosa baraka ambazo Mungu anatukusudia. Hebu tuone kwamba ubinafsi maana yake nini? Ubinafsi ni hali ya kujipa kipaumbele wewe kwanza na kufanya mambo yako kwa faida yako mwenyewe pasipo kuangalia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza tukaangalia mifano miwili kutoka kwenye vitabu viwili tulivyojifunza hapa. Kwenye kitabu cha Wafilipi ule mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia kama inavyosema, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoona mtu anaangalia mambo yake mwenyewe, ile ni hali ya kujipa kipaumbele yeye mwenyewe. Ina maana mtu asiyetazama mambo ya watu wengine, yule mtu anakuwa na ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kama tulivyoona kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 17 ule mstari wa 10 mpaka wa 13. Mtumishi wa Mungu Eliya akamwambia, nimekuelewa ulivyosema, lakini nenda ukanifanyie kwanza mimi ukanifanyie kwanza mkate uniletee, kisha ujifanyie wewe na nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba ubinafsi ni hali ya kujitanguliza kwanza alafu ufanye kwa ajili ya watu wengine. Kama huyu mama wa Sarepta alisema, ninaunga kidogo tu na mafuta kidogo, nataka nipo hapa naokota kuni mbili ili nikapike nile na mwanangu nife. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtumishi wa Mungu Eliya akamwambia, Nenda ukanifanyie kwanza mimi, alafu wewe na nafsi yako utajifanyia baadaye kwanza. Maana alionekana kwamba anajitanguliza yeye kwanza kuliko kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie nini chanzo cha ubinafsi? Chanzo cha ubinafsi kinatoka wapi? Ubinafsi unakuja kutoka wapi? Hebu tuangalie hapa. Kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Wafilipi hapa sura ya 2 mstari ule wa 6, unaweza ukaenda pale haraka mstari wa 6b. Biblia inasema hivi, sura ya 2 mstari wa 6b inasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anazungumzia Yesu aliyeshuka duniani kukomboa ulimwengu, akishuka na namna ya mwili wa mwanadamu, lakini yu na namna ya kimungu ndani yake. Sasa hakuona ile namna ya kimungu ndani yake ni kitu cha kushikamana nacho. Hakuifanya ile hali ya kujiona kuwa bora kuliko watu wengine alivyokuwa na mwili wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu mwenyewe hakujifanya kuwa bora, hakuona kile kitu cha kiungu ndani yake ni kitu cha kushikamana nacho sana, kwamba angeweza kufanya kitu chochote, lakini alijishusha akaona kwamba yeye na watu wengine wote wako sawa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa chanzo cha kwanza hapa utaona kwamba hali ya kujiona kuwa bora kuliko wengine, hii ni kitu ambayo inaleta ubinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kitu kingine hapa utaona kutokujinyenyekeza. Kutokujinyenyekeza kwa namna gani? Mtu asiyejinyenyekeza ni mtu ambaye anatamani aonekane yeye yuko juu kuliko watu wengine, anaonekana yuko matawi kuliko watu wengine, ni mkuu kuliko watu wote wa sehemu ambao yuko. Kwa kujinyenyekeza ni kujishusha chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama uko na uwezo, hata kama kweli wewe ni mkuu, lakini ile hali ya kujishusha ukaendana na watu fulani haionyeshi ule ubinafsi wako kwamba wewe ni mkuu sana, haionyeshi kwamba wewe ni mtu mwenye vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa mpendwa. Kitu kingine hapa tunaweza tukaona kwamba kujitazama wewe peke yako. Kujitazama wewe peke yako kwa namna gani? Chukulia mfano kwamba uko katika mazingira fulani na una kitu tu unaona kwamba wewe kinakufaa wewe peke yako, hakitatosha kwa wengine, kama tulivyoona kwa huyu mama yule wa Sarepta kule, kwamba mtumishi akamwambia naomba uniletee mkate, akasema sina, ninao unga kidogo na mafuta kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba naenda kujipikia mimi nafsi yangu na mwanangu tule ili tufe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtumishi akamwambia nenda kwanza ukanifanyie mimi, alafu wewe na nafsi yako na mwanao mtafanya baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yule mama aliona kile kitu kisingewatosha yeye na yule mtumishi wa Mungu Elia, akaona kinatosha yeye tu na mwanae. Kwa walijitazama wenyewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuambia nini wakati huu? Anakuambia acha ubinafsi, Mungu anataka akubariki. Tukisoma kwenye hii habari ya huyu mwanamke wa Sarepta kwenye hii sura, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kuanzia wa 10 mpaka ule wa 16, ukisoma kuanzia ile mistari ya 14 mpaka 16, Biblia inasema kwamba yule mwanamke alikwenda akafanya kama mtumishi wa Mungu Elia alivyomwelekeza, na Mungu akambarikia vitu vya kutosha. Mungu akambarikia, ule unga haukupunguka, japo ulikuwa kidogo, haukupunguka kwa miaka zaidi ya 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka kile kipindi cha njaa chote kiliisha, yale mafuta kwenye ile dumu ilijaa mpaka akakosa sehemu ya kuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angeanza kuleta kwamba asingefanya lile neno ambalo alikuwa ameambiwa na mtumishi wa Mungu Elia, ina maana ile mibaraka isingetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile mibaraka isingetokea kwa sababu hakutii lile neno, hakusikia lile neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inatuasa tuache ubinafsi ili Mungu atubariki kwenye yale mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine watu wamekuwepo wana ujuzi wa namna fulani, wamekataa kuwaelekeza watu wengine, wamekataa kuwaonyesha, kuwapa yale maarifa ambao wako nayo. Wakitazama, sasa nikimuonyesha huyu ataweza kunizidi, mimi nitakuwa chini yake. Nikimuonyesha huyu mtu, mimi nitakuwa atanizidi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama tutalingana. Mimi nafurahia watu sana, watu wenye professional hii ya ualimu. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa walimu, sasa walimu wanaoanza kufundisha tangu watoto wakiwa wadogo, Hawajui kwamba hao watoto watakuja kuwa nani, lakini wanaanza nao katika msingi mdogo. Lakini walimu wanabaki kuwa pale pale, watoto wadogo wanawafundisha, wanakuwa wanaingia darasa la kwanza, la pili, wanamaliza la saba, mara wanaenda sekondari, mpaka wanafika vyuo vikuu. Wale watoto waliokuwa wakifundishwa na wale walimu wanajikuta wamekuwa ni watu wakubwa kuzidi walimu, wamekuwa ni mawaziri, wamekuwa ni madaktari ambao walitoka kwenye msingi ule wa chini kabisa. Je, walimu wangesema sasa tukiwafundisha hawa watoto watatuzidi sisi, tutakuwa wapi? Wangelifika wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule ujuzi watu walionao na unafanyika kuwa chanzo cha ubinafsi. Mtu mwingine atamani kumpa mtu kitu, mtu mwingine atamani mtu kumpa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tafakari wakati unapoendelea kujifunza maneno haya ya Mungu. Ujuzi wako je, umefanyika kuwa chanzo cha ubinafsi ndani yako? Ujuzi ulionao umekufanya wewe ukose baraka za Mungu, au kujitazama wewe mwenyewe, ama hali ya kujiona wewe kuwa bora kuliko watu wengine? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye ajuaye mioyo yetu. Mungu ndiye atazamaye mioyo yetu. Tafakari wakati huu sasa. Je, umewahi kujiona bora kuliko watu wengine? Ama umeshindwa kujinyenyekeza mbele za watu wengine? Umejikweza kila wakati? Umejitazama mwenyewe? Ujuzi ulionao umekutenga mbali na Mungu. Maana Biblia inasema ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo unajenga, ujuzi unaleta majivuno. Umekuwa na majivuno juu ya ujuzi ulionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema na wewe asubuhi ya leo. Mungu anasema na wewe mchana wa leo. Mungu anasema na wewe usiku wa leo. Acha ubinafsi ulionao. Mungu anataka akubariki. Mungu anataka akutoe hapo ulipo. Toa hicho hicho kidogo ulicho nacho, unachoona wewe kinakutosha peke yako, ili utoke hapo ulipo, ili Mungu ajaze ile ghala yako ya unga, ili Mungu ajaze ile chupa yako ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia katika kitabu kile cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Biblia inasema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia hapa umhesabu mwenzio kuwa bora kuliko nafsi yako, na msitende neno lolote kwa mashindano wala majivuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Umewahi kujiona bora kuliko mwenzio? Umewahi kutenda neno lolote kwa majivuno kwa ajili ya kuwaonyesha wengine wewe unajua sana, wewe unaweza sana? Acha ubinafsi, mtu wa Mungu. Mungu anataka kubariki. Acha ubinafsi unaposhiriki na watu wengine, ndipo mibaraka yako inatoka mbinguni, maana Mungu anaona kilicho ndani yako. Umefanya nia kama ile ya Kristo. Hakuona kitu cha kushikamana na uungu ndani yake kwamba ni kitu bora kuliko kuja kuwaokoa wanadamu. Hakuona kuketi katika kiti cha enzi mkono wa kuume wa Mungu kwamba ni kitu bora. Aliacha enzi yake akaja kukomboa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona kwamba kama Biblia ilivyosema hapa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza b, ujuzi huleta majivuno bali upendo hujenga. Upendo ndio unaojenga. Yote haya tunapokuwa na upendo, upendo unafanya yote katika yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema tendeni mambo yote katika upendo. Unapotenda kwa upendo, hali ya kujiona wewe ni bora haitakuwa ndani yako. Unapotenda kwa upendo, hali ya kutokujinyenyekeza haitakuwepo ndani yako. Utakuwa ni mtu wa kujinyenyekeza. Ule ujuzi ulionao utawagawia wengine, yale maarifa ulionayo utawagawia wengine, na ndipo Mungu ataona kwamba wewe ni mtu unayefaa sana, ili akubariki, akuzidishe katika nafasi ambayo uko nayo, akuzidishe katika maarifa ambayo uko nayo, akuzidishe katika ujuzi ulionao maradufu na zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikalie mbaraka wa Mungu kwa kufanya ubinafsi ndani yako. Mungu anasema na wewe, chukua hatua siku ya leo. Kama ulifanya ubinafsi mahali fulani ukashindwa kubarikiwa na Mungu, kama ulijiona bora kuliko wengine, kama ulificha ujuzi, kama ulificha maarifa, nenda mbele za Mungu, zungumza na Mungu, mwambie ulikosa, umerudi tena kwa rehema, akurehemu, akutie nguvu, na umwambie kwamba Bwana, umeacha ule ubinafsi kabisa, ili Bwana akubariki. Hebu tujifunze, tusome kwenye kitabu cha Warumi sura ya 12 tunapoenda kumalizia. Warumi sura ya 12, funua na mimi Biblia yako. Warumi sura ya 12, hapo kuna kitu cha kujifunza.
Warumi sura ya 12 mstari ule wa 10. Hapo kuna kitu cha kujifunza, tunaweza tukajifunza pamoja mpendwa. Usichoke, usichoke. Angalia hapo. Warumi sura ya 12 ule mstari wa 10. Warumi 12 mstari wa 10. Hebu tuone Biblia inatuambia nini hapa. Warumi sura ya 12 ule mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi sura ya 12 mstari wa 10. Biblia inasema hapa, ule mstari wa 10, kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkitanguliza wenzenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa nyinyi na kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu watangulize wenzako ambao unawafahamu hata usiowafahamu kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya lile pendo ambalo Mungu analizungumza asubuhi ya leo, Mungu analizungumza mchana wa leo, Mungu analizungumza wakati unapoendelea kusikiliza na kujifunza maneno ya matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapowatanguliza wengine na Mungu anaona kwamba wewe una moyo wa kutoa, una moyo wa kujitolea kwa ajili ya Bwana. Endelea kufanya hivyo na Mungu akubariki. Endelea kujifunza nami. Naitwa Mwalimu Pearson. Unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, pia YouTube Pearson TV tunapatikana hapo. Ukifika pale like, subscribe ili uendelee kujifunza nasi. Mungu akubariki sana. Chukua hatua, acha ubinafsi mtu wa Mungu, ili Mungu akubariki kwenye maisha yako. Uwe na wakati mwema, usiache kufuatilia masomo yetu kwenye channel yetu ya Pearson TV YouTube, kwenye channel yetu pia ya Instagram Pearson TV. Utaweza kujifunza mambo mbalimbali, ukaongezeka kiroho, ukakua na ukajua Mungu vile anavyotaka utende na uishi kwenye maisha yako ya kila siku. Mungu akubariki sana. Asante Bwana, asante kwa kunisikiliza, asante kwa kuchukua muda wako kujifunza pamoja nami.